Na kupongeza kusonga mbele yake.
Kukosoa na kupeana mitazamo ili tuweze kumove on, si ndio? Kama kuna jambo unaona halipo sawa, tunakosoana. Ndio maana kuna muda tunakaa hapa unasikia jambo fulani na sisi tunajaribu kuadd maarifa yetu kwa kutoa mifano maeneo ambayo watu wameendelea au kwa namna ambavyo dunia inaenda kwa sasa na huko nyuma ilikuwaje. Leo hii kuja kusema kwamba waamuzi wamekuwa wanafanya makosa, sababu mojawapo imekuwa ni watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo. Hiyo mimi kwangu naikataa. Inawezekana ni kweli tunawapa pressure, lakini wewe mtu ambaye umesomea, na ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye yupo nje sio mtangazaji, si ndio? Akikaa chini na akakucriticize wewe, si ndio?
Oh yeah.
Kasuga unakosea, Kasuga ulipaswa kufanya hiki na hiki. Mimi siwezi kumwambia kwamba au nikasema kwamba siwezi kuongea kwa sababu yule kaniambia.
Oh yeah.
Yule inawezekana kwamba ananikosoa mimi, inawezekana kweli nimefanya makosa.
Oh yeah.
Kwa nini ananikosoa? Mimi sitaki kumwambia njoo utangaze wewe. No. Mimi hii ni professional yangu.
Oh yeah.
Mimi nimesomea. Maana yake yeye ana expect kitu kizuri zaidi kutoka kwangu.
Kutoka kwako.
Hata kama nikikosea basi iwe mara moja kwa mwaka, lakini kama anakosea kila siku kila siku, yule mtu kwa nini atanikosoa mimi?
Oh yeah.
Kwa sababu anaamini mimi ni bora, nimesomea kwenye ile eneo.
Oh yeah.
Mwamuzi anakosea leo, anakosea kesho, anakosea kesho kutwa, kona goli, mara sijui mpira mtu kacheza nje, sijui huyu imekuwaje.
Kesho. Kona goli. Ah ah. Bo.
Kosea mara moja, tusahau kwamba tutasema ni kibinadamu. Kwani John Sikazwe wakati tunamzungumza juzi, si ndio?
Mzee
Ana matukio mawili makubwa kwenye karia yake ya kuchezesha.
alikuwa yeah, yes, yeah.
Ana ile skendo, si ndio, ya Esperanza na Primeiro de Agosto, na ana skendo hii ya juzi.
Ya ilikuwa ni yes, Esperance dhidi ya Agosto. Yes.
Tukasema huyu Sikazwe tunayemzungumza kachezesha World Cup, kachezesha fainali ya klabu bingwa ya dunia, si ndio?
Amgesema tu bahati mbaya.
Amechezesha fainali za AFCON, kachezesha fainali. Kwa hiyo tunavyozungumza kwamba na Qatar anaenda kwenye World Cup.
Na Qatar anaenda.
Kwa hiyo kuna time tunasema kwamba bwana Kampista leo kafanya hii kibinadamu kwa sababu sio kawaida yake, lakini mwamuzi wao ashawahi kufungiwa miezi miwili, kafungiwa miezi mitatu, kapewa onyo, kafanya nini?
Oh yeah.
Yaani hiyo pressure ya mtangazaji.
Sasa huyo kwa nini usimquestion? Huyo kwa nini usimquestion?
Yaani nongo ya Kampista ndio sababisha yeye asitoe penalti ya wazi.
Akaharibu uwanjani. Bumbuli katoa nondo kweli, hatujakataa. Lakini kwenye hiyo engo ya waamuzi.
Ah, unaonea, umewatetea kidogo, amewalainishia.
Kwa sababu mmeguswa nyewe.
Wakati uliokuwa unausubiria umefika. Uzinduzi.